Mtoto anatakiwa anyonye miaka mingapi ya jamaa? Miaka mingapi? Miwili, eh? Lakini kuna baadhi ya wanaume huwa hatujali vitu kama hivi. Si tunajua kucheza tu ile game, hajui offside, hajui rafu, yeye anacheza tu. Sasa mwanamume huyu kila mwaka mtoto, kila mwaka mtoto, vitoto vimepangana kaa panya hivi. Ukimuuliza shekhe, vipi katika Uislamu ya jamaa kuna family plan, eh? Lakini sizungumzii family plan ya vidonge au ya sindano, zina madhara zaidi. Wallahi nawaambia ni kweli, mwanamke anotumia family plan kinyume na kisheria, ile family plan inaweza kumuumiza. Moja, akiwa ni mwembamba anaweza kunenepa, kule kunenepa kwake si afya, ni maradhi. Sawa? Anaweza kuwa mnene akitumia akakonda, kule kukonda kwake sio diet, maana yake ni maradhi, kwa sababu sio mwili wake. Anaweza kutumia family plan, wallahi akaja akatamani kubeba mimba na asibebe mimba tena, akaenda kila kwa specialist, mi nimekuja sioni damu yangu ya hedhi. Akiulizwa, uliwahi kutumia family plan? Ndiyo, alikuwa nikitumia. Wajua mimi nina kizazi cha haraka haraka. Wallahi Mungu kampa family plan ya maisha. Sasa ametoa fursatu dhahabia kwa mwanamume, anamwambia mimi nitakaa na wewe mpaka lini bwana? Huzai, niruhusu nikaoe mke wa pili. Anafanya nini jamaa? Kidume kinajikunja, kinatoka, kinaoa mke wa pili. Shekhe, alosababisha ni nani? Ni yeye mwenyewe shekhe. Sasa siizungumzii family plan hii ya jamaa, naizungumzia family plan ya kisheria. Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wakifanya nini kwenye family plan hiyo? Wanasema kunna na'zilu wal Qur'an yanzil, tulikuwa tukimwaga chini mbegu zetu na Qur'ani bado inateremka. Ina maana haikuharamisha jambo hilo. Yaani inapokuwa mathalan unamuingilia mke wako, ukifika wakati wa kumwaga zile mbegu, unamtoa mjomba, unamwaga nje, anakohoa nje. Yataka nguvu na imani, maana wakati huo huo ukifika mwanamke ye yuko Madinatul Munawwara na mwanamume naye yuko Makkatul Mukarrama, akili zote zimepotea. Tuelewana vizuri shekhe? Sasa hii ndio family plan ya kisheria. Ukifika kumwaga zile mbegu unamwaga nje, na ikifika zile nyakati ambazo unahisi ni za hatari unakaa pembeni kidogo. Tuelewana vizuri, eh? Kwamba hapa naweza kuteleza nikamwaga mbegu akashika nini? Akashika mimba. Hii ndio family plan ya kisheria. Lakini leo tumekujekewa family plan na wazungu hawa. Tuelewana vizuri, eh? Wao wenyewe wana vitoto viwili viwili, yani ndio kanuni waliowekewa. Msomali ataiweza hiyo kanuni? Mgari ataiweza hiyo kanuni kweli jamani? Ataiweza kanuni? Amezoea kila mwaka asema huyu ni jina ya babu yangu, huyu shangazi yangu, huyu sijui mama yangu dogo, hii nani. Sasa usije ukaniuliza swali baada hapo, shekhe, Mtume amesema tazawwajul waluda alwaduda, oweni wanawake wenye mapenzi ya kweli na wenye sifa ya kuzaa. Kwani alokataa ni nani? Ndo umpotezee haki yake huyu mtoto wa kunyonya. Shekhe, miaka miwili anatakiwa anyonye, wewe unakwenda kumnyima haki yake ya kunyonya. Inafikia mahala mtoto yule anapewa maziwa ya ng'ombe, ama sivyo? Si kuna maziwa supermarket yanaitwa nani, sio eh? Mtoto yule umri wake mkubwa anatumia maziwa ya ng'ombe, akija akipata ufahamu akili ni za ng'ombe, wasemaje hao?